Naam, raha iliyoje kuwa nawe mtazamaji. Kumbuka ni tarehe 17 ya Jumamosi ya leo hii. Kumbuka ni mambo mengi yametendeka katikati mwa juma. Kuna kombe la dunia limekuwa likitendeka kule Katari. Tumeona ni akina nani wametinga katika raundi ya fainali, Ufaransa pamoja na timu hiyo ya Argentina. Nilikujuza kwamba timu ambazo zinaanza na A mwaka huu zinasumbua sana. Argentina, Arsenali, AFC Leopards, sisemi kitu. Kwa hiyo nachukua hii fursa kukushukuru wewe kwa kujumuika nami tena. Kumbuka imekuwa safari mwaka huu 2022, na katika mada ya leo tunakuambia shukurani, shukurani. Kwa hiyo tunachokiangazia leo ni mambo ambayo wenzetu ambao tumekuwa tukiwaita katika show yetu hii ya Sports Sugu wamesema nini, ni lipi ambalo tunajifunza nalo kutoka kwao, ama ni lipi ambacho walikisema kitakusaidia wewe. Kwa hiyo tuko hapa kuangazia hayo mimi pamoja na Kiarie, lakini awali ya yote na tuzungumzie katika mitandao ya kijamii at GBS TV Africa, na vile vile zangu za kijamii at Kadeli Aita Facebook, Kadeli Aita Twitter, Kadeli Aita, Kadeli underscore Aita Instagram, na tutazungumza kimichezo. Na swali la leo hii ni kukuuliza wewe, je, ni kipi ambacho kimekufurahisha huu mwaka katika anga za kimichezo? Je, ni kombe la dunia? Manake tumeona mambo mengi. Je, ni riadha, rekodi zimevunjwa zikaekezwa, Omanyala tumekumbuka ambacho amekifanya katika mwaka huu wa 2020. Mambo mengi tu ambayo yametendeka katika mandhari ya michezo. Kwa hiyo nitachukua hii fursa kukaribisha Kiarie.
Naam.
Kiarie, vipi?
Naam, nashukuru sana, naona tabasamu, naona ubuheri wa afya.
Ndio tunafunga mwaka. Kumbuka ni mwezi ambao sherehe zipo, mambo matamasha nyingi zimeandaliwa nini nini, lakini mwisho wa siku tuko hapa kuzungumza na mtazamaji wetu na kumwambia ni kipi atajifunza kwalo katika mada ya leo.
Shamra shamra. Ehe. Asante. Na sisi pia tunasema hapa ni asanti kwako. Kwanza wewe nahodha wangu kama Ekadeli, producer na walio pale nyuma na nyinyi kama waliotutazama. Safari tulianza 29th of April.
Naam.
Sasa leo mtamati, leo tunasema leo tuko season 2. Tunatamatisha season 2, msimu wa pili.
Naam.
13 episodes mmetembea nasi, mmekuwa nasi na yote tumshukuru Mungu.
Naam, tunashukuru Mungu kwa yote, kwa ni majaliwa ndio tumefika mwisho.
Ni majaliwa
Kumbuka nilikwambia kwamba wikendi jana kwamba penye mwisho pana mwanzo. Kwa hiyo tukimalizia katika safari hii ya msimu wa pili katika kitengo cha mwisho ama awamu ya mwisho, tunakushukuru wewe mtazamaji wangu kwa dhati ya shukurani kwamba umetembea nasi, na pia vile vile tunashukuru wageni wetu ambao wametenga muda wao kukuzungumzia mwaka huu kuhusiana na masuala ambayo yanalenga mwanadada moja kwa moja.
pana mwanzo.
Kumbuka ni masuala mengi tumezungumzia ambayo yanalenga mzazi kama uko pale. Kumbuka wikendi jana tuliangazia usawa wa akademia pamoja na masomo, usawa utakujia wapi na jukumu la wazazi katika likizo hii. Kumbuka watoto wako likizo. Kumbuka likizo inachukua muda wa miezi miwili. Kwa hiyo ni kipi ambacho unafaa kulifanya kama wewe mzazi kuhakikisha kwamba mtoto hajasahau masomo na vile vile anajihusisha na michezo. Ndio Kiarie.
Yote tisa. Kabla tufike kwa mchezo akademia, tutarudi nyuma kidogo tuseme Sports Sugu.
Naam.
Tulianza huu msimu na Rosemary Kinuthia.
Naam. Rosemary yule mwanadada.
Tunamshukuru zaidi yeye, tulimleta hapa akatupatia heshima kubwa sana kwa kukubali wito wetu na tukamzungumzia habari ya amani.
Amani. Kumbuka kipindi kile kulikuwa na elections, kulikuwa na uchaguzi, kulikuwa na joto la siasa.
Amani. Ehe. Naam.
Kwa hiyo alikuja hapa akatuzungumzia jinsi tunafaa kudumisha amani wakati huo, na Kuna jambo alisema kwamba kuna watu ambao tunafaa kuwahusisha ili kupata amani.
Ehe. Naam.
Na vile vile katika kupata amani kuna michezo.
Naam.
Michezo, tunahusisha michezo, vijana wanacheza, kisha wanahubiri amani pale. Ndio hiyo.
Naam, naam, naam. Na baada ya kutembea na Rosemary Kinuthia pale alituambia Sports for Peace, tukakuja tukasabaiana tena na watu wa saikolojia, wana saikolojia.
Naam, wanasaikolojia.
Tukaanza na Rhoda Kithure na baadaye kidogo tukamwalika Ngini na Songo.
Rhoda Kithure, Ngini na Songo.
Wote wawili wakatuzungumzia maneno ambayo sawia ya kisaikolojia.
Kisaikolojia ya kuandaa. Kumbuka Rhoda Kithure alikuwa mwanasaikolojia na vile vile alitueleza jinsi wanariadha ama wanamichezo wanafaa kujiandaa kiakili katika michezo yao.
Naam.
Unajua kwamba kuna matatizo ya kisaikolojia ambayo yanakumba wanariadha katika ama wanamichezo katika tasnia zao mbalimbali, kama ni football, kama ni riadha.
Naam.
Kwa hiyo alitueleza jinsi ya kurekebisha hayo, kurekebisha ama ya kuhakikisha kwamba hayo matatizo hayatukumbi. Sijui kama acha tusikize sauti ya Rhoda Kithure kidogo na alichokisema.
How is the maternal care even ikuja even for women, for athletes who are pregnant? How is the system? So that matters kwa sababu the lady will be comfortable enough to say, I'm pregnant and I'll be out because I know my position will be secure.
Yeah. Okay.
I have confidence of my support from my team, from my managers. If that is very critical. If that is not there, you find others, they will hide till when it's showing. And now you can imagine it's high level performance, training, meaning it's risky
True.
Kabisa.
for the athlete.
True.
So others, they prove to, let me just step away because I know sitapata, and you step away.
Yeah.
And now that pressure of, will I get back? Will I get the support I expected to get from, and comes with a spouse and come with income?
Yeah.
Will I be supported during this period amount?
Yes. True.
And kama ikuwe now another challenge, if it was the only source of income for this athlete, that's another challenge.
Yeah.
So kuna maternal care, kuna ease of the care during the pregnancy, afterwards, the child care. Do I have that support? And so if I say I lose my income, my position in the field is lost, the support I used to get is lost, I'm left all alone.
Yeah.
It's not only affecting you physically, financially, it's also affecting you mentally because I have no one.
Mentally.
So the question comes in, if I'm planning to have a family, are all these aspects catered for? If they are not, si ningoje, jipange kwanza.
Ujipange.
But if it has happened, most of them unapata, now you start thinking of plan B. Lakini if all these systems are in place, that's why unapata wengi comeback is so easy.
Okay.
Unapata after given birth, the period after giving birth, anarudi in training because the system is friendly enough to take care of them.
Yeah. Okay.
Yes. So that becomes the challenge. Lakini kama if the system is not friendly, mentally, this athlete is going to struggle. And not only is it going to affect her, even the child coming to this world.
Mjomba ndo huyo Rhoda Kithure.
Now, kumalizia tena, nakumbuka pia Ngini akatumalizia kidogo, pia akatupatia mbili tatu ya kisaikolojia, na pia wacha pia tumsikize, manake wote wawili Rhoda Kithure na Ngini walizungumza maneno ya kisaikolojia, lakini pia tunachukua nafasi tena ya kuambia asante sana.
Naam. Naam. Wote walizungumza. Shukrani.
First and foremost, I think, like I said, we are human beings before we become so many other things. Before we become a sports person, in the football, I don't know, this and that. So let's prepare these people, these children, early enough. If that talent has been noted at that early age, can we start nurturing it at that very beginning? Okay. And then let them get the support, if it's possible, from their parents or guardians or whoever else is the significant other in that family that will understand that this is what this kid has, with the support of the school administration and everybody else. To yani we to involved, it's an all-round thing.
Naam.
Okay.
Do we have the family supporting this girl? Vitu kama hivyo. So anaanzia kule chini, sio kufika class form 4 alafu ama anaanza kushtuka, "Ah, I think I can do this."
Ndio.
So the opportunities are very minimal. They're less.
Okay.
They need to be prepared.
Okay.
And then when we are talking about that, we also need to let them know that Football is a culture on its own. Eh? They need to be prepared for that culture. Asiende huko akijua ati mimi ni msichana, I'm going to get any favors because I'm a girl. That may not work.
Okay.
Prepare them. Preparedness is quite wide. Then we also coach them on self-awareness. This is a whole program which can be taught. It's not a one-off thing. Let this girl get empowered and learn that, yes, I have the, let me know my boundaries. Ikifika hapa, nani nitakwambia no, it cannot work, but I still want it. 1, 2, 3, 4 things. We talk about being assertive as opposed to being aggressive. Ask for what it is you want, but in a way that is understandable. You get it, yes, but you're not stepping on other people's feet to get what you want. That is now being aggressive.
Yeah.
Kutumia kifua. Vile anasema ati anatumia kifua.
Kifua.
No, we don't want that.
Kifua.
We want you to be assertive. Assertive, set your boundaries. Assertive, say no. Don't just say yes so that you're called good.
Na vile vile kuna jambo alisema.
Ngini Nasongo pia tumemsikiza pia vile amezungumza habari ya mental health pia na saikolojia.
Ndio hiyo. Na kuna kitu ambacho alikitaja kwamba kuna jambo ambalo linawasumbua sana wanamichezo kwamba hatukubali kwamba tumeshindwa.
Naam.
Ukikubali kushindwa, wajua utarithika kisaikolojia.
Naam.
Wakati ambapo umeshindwa, kuna wakati unasumbuliwa msongo wa mawazo kwamba nimepoteza, ni mimi nimefanya hiki kikatukia. Kwa hiyo yanawaathiri. Kwa hiyo tukubali kama wanamichezo, tukubali kushindwa.
Naam.
Ndio hayo.
Nafikiria tama la maji ni wakati mzuri, wakati mwafaka, lakini pia nazidi kushukuru waliotutazama.
Naam. Aha.
Sports Sugu sema it's our dedicated women only show.
Naam. Kumbuka ni sisi ndio tunaangazia wanadada moja kwa moja masuala ambayo yanawaathiri. Kwa hiyo tutapumua kidogo, kisha tukirejea tutazamia, je, ni nasaha zipi wale wengine waliyasema, na utapata nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo tunapumua kidogo, kisha tutazamia swala hilo tukirudi.
Everywhere, GBS.
Naam, sadakta mtazamaji, zidi kutuzungumzia, tuambie, je, ni mchezo upi ambao umekuridhisha ama ni matokeo yapi ambayo yamekuridhisha mwaka huu 2022 katika anga za kimichezo? Unaweza tuzungumzia katika 21144 ama tuzungumzie katika mitandao za kijamii. Kwa hiyo bila kupoteza muda wowote Kiarie, kumbuka tunaangazia wenyeji wetu ama wageni wetu ambao walikuja hapa kuzungumza na watazamaji wetu wapendwa.
Naam. Naam. Tunamshukuru zaidi kwa dhati Carol Githaiga.
Naam.
Carol Githaiga alituletea na katufunza mpira unaitwa Tchoukball.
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 Na katuambia
Kumbuka mchezo wa Tchoukball ni mchezo ambao haufahamiki na watu sana katika nchi yetu ya Kenya, hata labda tu tuseme maeneo ya Nairobi peke yake ndio yanayofahamika.
naam.
Lakini Carol Githaiga alikuja hapa akatuzungumzia kwamba ule mchezo wa Tchoukball wanalenga zaidi ili kuspread ama ufikie kule mashinani ama makaunti mbalimbali, ucheze huu mchezo. Na pia tulipata fursa ya kutazama huo mchezo wa Tchoukball pale Kamtoyo tukiwa na Kiarie. Kwa hiyo acha tusikize Carol Githaiga alisema yapi kuhusiana na Tchoukball, Kiarie.
Asante.
Anatamka her pronunciation ni different kidogo. Hebu sema
Tchoukball.
Ndio hiyo.
Tchoukball. Maana yake mimi nilikuwa nasema Tchoukball.
Sasa
No, the T is silent.
the T is, so it's Tchoukball.
The T is silent.
Tchoukball.
Aha.
Tchoukball.
Tchoukball.
Okay.
Yeah.
So kwa kifupi Carol, just very briefly, Tchoukball ilitoka wapi?
Ah, nzuri.
Is it?
It's a game that was discovered by a doctor, a biologist from Switzerland.
Aha.
Okay.
Dr. Herman Bandt. How did he come to discover tchoukball? For him, he was in football.
Okay.
Playing football, he got hurt and could not go back to the field. So now he was looking for a sport that he can play that is not so much physical.
Okay.
That's how it ended up with tchoukball.
Tchoukball.
Tchoukball is a zero contact game.
Zero.
Zero.
Hakuna pale
Hapana.
Hakuna mahali tuna
Hakuna mahali mnaguzana. Opponent hawezi chukua ball ukiwa nayo.
Kwa hiyo mpira ni wangu.
Ni yako.
Kama tunacheza na Kiarie pale.
But it's a three game.
Na niko na
We call it a three game. You have three passes, three touches,
Okay.
3 passes, 3 touches,
3 seconds,
3 seconds,
na three scores.
3 score.
Yeah.
Hiyo Kiarie hawezani.
Mbona siwezane?
Anaweza.
Anaweza. You're only supposed to have the ball maximum 3 seconds.
3 seconds.
Yeah.
1, 2, 3.
Yeah. And you can, yeah, it's high energy, and you can only pass to three players.
So it's high energy.
The fourth one should be a score.
Wow.
Ehe.
Now,
I think hata the last time, next time tungefaa tukuje na hiyo frame for easy description.
Ndio hiyo tu.
Yes.
Naam, Kiarie ndo huyo Carol Githaiga.
Carol Githaiga, na kwa zidi kumshukuru pia tunasema yeye ndio Secretary General wa Tchoukball Kenya Federation.
Naam.
Na akatueleza kuwa majaliwa next year August kuna World Cup pale Czech Republic.
Naam. Kuna World Cup. Czech Republic.
Kila laheri kwako Caro, kila laheri kuzidi tutazama Sports Sugu na tutatembea pamoja.
Ehe, ndio ukuaji wa michezo isiyo na umaarufu humu nchini.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunakuletea michezo ambao haufahamu. Kumbuka tuleta kabadi, sasa ni tchoukball.
Tchoukball.
Kwa hiyo ndio huyo Carol Githaiga. Ule mwingine alikuja hapa tukazungumza.
Pia yeye ambaye mchezo pia ambayo sio ya kawaida ama nile tuseme unconventional, yani ile haieleweki, si ile ya kawaida ile.
Naam.
Tulimleta Faith Mbwabi, mchezaji wa Cestoball.
Faith Mbwabi, Mchezaji. Kwa hiyo tulipata fursa ya kuzungumza na mchezaji moja kwa moja. Kumbuka tumekuwa tukiwaleta makocha mambo watu kama hao, lakini tulipata fursa ya kuleta mchezaji wa mchezo huo.
Wa Cestoball.
Kumbuka ulikuwa mchezo wa Cestoball. Na natumai ulijifunza mchezo huo. Nilitamani sana kucheza mchezo huo na tulipata fursa tukauona jinsi unavyochezwa na Faith Mbwabi alitueleza mchezo huo unahusisha wachezaji wangapi na vile vile marefa katika mchezo huo, rules za mchezo huo ni zipi, na acha tusikilize kauli ya Faith Mbwabi, si ndio?
Naam.
Mchezo huu unahusisha six players, six players, six aside.
Okay.
Okay.
Yeah. Ambapo katika hao players wa sita we have a defender.
Okay.
Then we have one defender from both sides, 1-1. Then we also have other players. Yeah.
So it is two defenders on the pitch.
Yeah.
So, na referee ni wangapi?
Referee wanafaa kuwa wawili.
Wawili.
Yeah.
So center referee na unajua sasa kwa ball kuna kuanga na center referee na linesman. Hapa mnahitaji ama what is the
By the way, wanakuanga pia nini wa center lines.
Na sasa ule mwenye
Na kuna wa hii side wako tu kama wa nini by the way.
Kama ball tu eh?
Yeah.
Kama ball.
Ah, okay.
Aha.
Equipment. Maanake unajua sasa watu wameona ball hapa.
Yeah.
Asubuhi rafiki yangu Kadele ametatizika sana.
Manake nimeona watu wakicheza jamani, mpira haufai kutua chini.
So how is it played, Faith? How is Cestoball played?
Cestoball is played using your hands. It's a non-contable, it's not supposed to contact your body. It's a non-contable sport. Yeah, you just use your hand. It's not supposed to touch you anywhere in the body. Then you just throw passes to your teammates. Then you just score on the opponent sides. Yeah.
So how about the duration?
The duration.
Mnacheza muda gani? Muda.
Once you've get the pass, the ball pass, you're not supposed to Exceed 2 seconds with the ball in your hands.
Yaani ukinitupia, hebu nitupia tu hapo hivi tuone tu. 1 2.
Yeah.
1 2.
Yeah, you give another throw to someone else.
Ndio hiyo Cestoball sasa hivi tunangoja ufike vitongojini.
Ehe.
Tunangoja ufike kule mashinani.
Na Cestoball pia vile Faith Mbwambi pia alitueleza ni kwamba wanadada wengi wanajumuika zaidi kucheza kuliko wanaume, ila labda sababu walisema sababu inakaa kama netball kwa umbali.
Wanaume, yes. Naam.
Na hata Faith Mbwambi alisema alicheza netball kidogo afu kaanza Cestoball.
Akaanza Cestoball.
Kila laheri kwao na Cestoball Federation, Faith Mbwambi, asante sana, tunazidi kukushukuru.
Naam, shukurani Faith Mbwambi, nadhani sasa hivi anacheza, anazidi kucheza mchezo huo. Ni mchezo ambao ufahamu, kama wewe ni mzazi unaweza elekeza wakati huu wa likizo, unaweza kumwelekeza mwanao akacheza mchezo huo.
Naam.
Kumbuka ni mchezo ambao unatuliza mawazo, unacheza, unaburudika na mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo twende kwa ule mwingine, na kuna mgeni alikuja hapa akazungumza kuhusiana na anaitwa Irene Osebe.
Irene Osebe, Irene Osebe kutoka NCIC walitualika pale Kamtoyoyo tukiwa na wewe.
Irene Osebe. NCIC. Naam.
Nakumbuka tuliandamana na wewe, akaja studio akatuambia venye spoti ambazo sport na jamii, ambapo sport inakuja inaleta jamii pamoja na kwenye uwiano.
Naam. Jamii pamoja. Uwiano. Kumbuka ni shirika la uwiano na maridhiano. Kwa hiyo lengo lao ni kuhusisha wanajamii pamoja na spoti na kuwazungumzia kuhusiana na masuala fulani wa fulani, na wanajamii wanapata fursa ya kujifunza kuhusiana na kuhamasishwa, na vile vile ni wanatumia tu kama michezo kama nyenzo ya kuzungumza na jamii moja kwa moja.
Naam. Naam. Ya kumzu.
Kwa hiyo acha tusikilize kauli ya Irene Osebe alichokisema wakati huo.
Tunaona tu election bila noma, hatujui.
Hatujui ni nini hiyo haswa, atatuambia kwa undani.
Hatujui ni nini hiyo. Ehe. Naam, Irene, welcome to the show, Irene.
Thank you so much. My name is Irene Osebe. I work with the National Cohesion and Integration Commission and in the Department of Public Outreach and Engagement Department. Today we are here to celebrate the peace in the country. NCIC, as most of you know, or have heard, is a state agency that was established after the unfortunate events of 2007, 2008, post-election violence. The aim was to bring national unity, eliminate all forms of ethnic discrimination, and facilitate the equality of all the ethnic groups in Kenya. NCIC has been at the forefront to promote peace in the country and healing, basically, after the unfortunate events of 2007, 2008. To do this, NCIC has been using different strategies. There's been peace engagements, there are forums with the different groups of the community, youth, women, basically to bring people to know about peace. But the most important strategy the Commission has used is sports. Sports, which happens to be a universal language for everyone, and that is why we are here today to celebrate the sports and the communities that have been involved in the sports. Yeah.
Na mjomba ndo huyo Irene Osebe.
Na Irene Osebe na tume ya NCIC, tunawashukuru sana na venye mlituahidi mtazidi kuzungumzia Wakenya, na kabla walisema ni peace before, during and after election.
Naam, tume, naam. Naam. After election. Kumbuka kuna kauli walikuwa wanaisema.
Peace imetii.
Peace imetii.
Peace imetii.
Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu walikuwa wanatumia wakati huo. Nakumbuka wakati huo ulikuwa wa uchaguzi na mambo yalikwenda sawa.
Ulikuwa tu sawa, imeenda yente na sasa na tukawa tunasema kwao kwa tume Tuzidi ushirikiano na Sport Sugu, tutawatembelea hivi karibuni.
Naam. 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 Kwa hiyo ule tukatembea tukamleta, wakumbuka kuna nyakati hizo za kitambo kitambo kidogo, kulikuwa na wachezaji ambao tulikuwa tunawasikia tu kwa jina japo hatukuongea nao.
Tukatembea wapi?
Lilian Anupi.
Lilian Anupi. Lilian Anupi pia tulimleta kwenye studio.
Naam.
Lakini kabla tumlete Lilian,
Kabla turudi kwa Lilian, kuna mwanadada, kumbuka tuliangazia saikolojia. Kabla ya saikolojia, kumbuka tulimuita Ngini na Songo, na baada yake tukamleta Joina Achieng Ochino.
Joina Achieng Ochino, lakini kwa jina la mtaa anaitwa Jao.
Anaitwa Jao, jina Jao.
Kwa jina la mtaa anaitwa Jao.
Kwa hiyo kunradhi kwa huyo, tutakueleza baadaye kuhusiana na huyo legend. Tutakueleza ni nani huyo.
Naam.
Kwa hiyo Jao alikuja hapa akatufunza mavazi ambayo yanastahiki kuvaliwa na wachezaji.
Naam.
Kwa hiyo akatufunza mambo ya sports bra, na mavazi ambayo unafaa kuyavaa ili kuhakikisha kujisitiri katika michezo mbalimbali. Kama ni hoki, kuna mavazi ambayo yanastahiki ule mchezo ili usije ukatatizika wakati wa mchezo huo unachezwa. Kwa hiyo tusikize kauli yake na kidogo ya Jao.
At first ukiingia sports, I think unafaa kuweka self esteem yako mbele.
Mbele.
Yeah.
Alafu unajua tume nisemeaje, we are ni kubuildiwa ama kufanywa aje? God ametucreate tofauti.
Yes. Yeah.
Kuna dem mnono, kuna dem ako na shape, kuna mwenye ako straight.
Ndio huyo.
Sichokozi yoyote, but it's true.
Naam.
Ndio.
Tuko hivyo. So tukikuja kwa history ya sportswear ya ladies, you have to be okay, inategemea na game unacheza.
Yes.
Juu futa
Aha, game.
Yeah.
huwezi enda kuniambia utacheza na swimsuit.
Na, ndio
It's
So ndio hiyo.
hiyo sasa.
impossible.
It's impossible. Ndio hiyo.
Sasa kama tuseme ni football, mostly tunapewanga jezi kama hii.
Yes.
But sasa issue inakuja ndani.
Bra. Bra.
Aha.
Kuna hii bra.
Naam, naam.
Acha niambie tu all the sports ladies, hii ni general, hata si moja. As long as you're in sports, huwezi cheza game na hii bra ya kawaida.
Yeah.
That's impossible.
Aha. Kwa hiyo
Kuna hii ya kawaida yenye
Okay. Yes.
Naam.
saa tunavaa kila siku nini, huwezi cheza na hiyo.
Ndio.
Okay.
Juu iko na effects of which tutawaambia effects as we continue.
Aha.
Okay.
So inaitwa, ukitaka kujua the bra ya game, inaitwanga sports bra.
Sports bra.
Sports bra.
Yeah.
Okay. Okay.
Ukienda tu anywhere, wanauza anything ya sports,
Naam.
Yeah, sports.
of which you can still reach me niwape options.
Yeah. Yes.
Aha.
Kuna hiyo inaitwa sports bra.
Okay.
There's the zipped one. Unaweza zip. Unajua kuna watu wana hiyo zip ina accommodate size.
Size.
Oho.
Unashika?
Sababu tena ya hiyo energy kukimbia kimbia nini nini.
Naam, naam, naam.
Size. Unajua inaweza kuwa nini uchoke, utake
Ndio hiyo.
Choke.
kufungua kidogo, but sasa itaku expose.
Naam.
Yeah, true.
Na kuna hii just the normal one, hiyo ina accommodate tu kawaida venye we uko.
Ile ya kawaida tu.
Yeah.
Si ndio?
Naam.
True.
So ladies, tuna emphasize, get a sports bra. It will accommodate everything you've carried. No matter.
Naam, ndio huyo Jao. Kipi ulijifunza mjomba kutoka kwa Joina Achieng Ochino?
Ndio ni la muhimu ni heshima ya mavazi.
Heshima, heshima na mavazi.
Heshima ya mavazi.
Heshima na
Alafu jambo la pili ni cheap is expensive.
cheapest.
Alisema afadhali utumie senti kidogo, zaidi kidogo, lakini upate mali safi.
Kidogo. Naam. Mali safi. Haya, kwa hiyo huyu amekuwa Joina Achieng Ochino, amekuwa akizungumza naye. Baada ya hapo tulipata nafasi nzuri murua ya kutagusana na mwanadada mzuri anaitwa Carol Nange.
Karonange, lakini tupige tama la maji ndio tukirudi nikueleze habari ya Play Handball, shirika ambalo linatumia handball kuwasiliana na jamii.
Play handball. Kuwasiliana na jamii. Kwa hiyo tukirejea tutazama zaidi katika mchezo huo wa handball tujue jinsi unavyokuwa. Kwa hiyo tunapumua kidogo, tunarejea.
Everywhere. GBS.
Naam, mtazamaji, tuambie ni nani, yani mchezo upi ambao umekufurahisha mwaka huu 2022? Mimi nimefurahishwa sana sana na mchezo huu wa kombe la dunia ambao unazidi kutamba kule Qatar. Kumbuka ni awamu ya mwisho ya fainali, tutazungumza baadaye kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumzia wageni wetu ambao wamekuwa wakitufunza kuhusiana na masuala mbalimbali katika michezo mbalimbali, na tulikuwa kabla hatuja kwenda katika kipindi cha mapumziko, tulikuwa tunamzungumzia Carol Nange. Kidogo tumsikize tu alichokisema, kisha tutakuwa na cha kuongeza hapa na Kiarie.
Using it as a tool.
Okay.
So akaniuliza, "Can this work in Kenya?" Nikaambia, "It can, as long as I have the concept, then it can work."
Yeah, of course.
So I remember the first training we did was in Kisumu on environment, yenye ilikuwa sponsored by the German Embassy Nairobi na organization inajiita Conrad. So after that we saw a lot of interest because sana sana kwanza kwa mashinani watoto wajui handball ni nini. Hata sasa hivi bado hadi saizi Na imekawia, ukipelekea watoto mpira ya handball, waambie "I want to train you," utaona mtoto amechukua mpira ameweka chini, futa.
True. Bado Anafuta. Default.
Yeah, so Yeah, so it's not famous yet.
Default. Yes.
So our number one objective was to make it famous.
Okay.
And also number two objective was to train the kids using it on how tunaweza preserve environment.
Okay.
Na through that tuko na program ambayo inajiita Eco Bricks.
Eco?
Eco Bricks.
Okay.
So what we teach the kids is wanachukua hiyo chupa ya soda.
Yes.
Hizi za plastic, eh?
Yeah.
Hiyo ya soda, ya maji, kama hiyo yenye unakunywa nayo maji. Then kuna hizi plastic. Uzuri waliban a lot of them in Kenya, but kuna hizi bado za mikate. Hizi zinafunga mikate. So after watu wamekula hiyo mikate, si wanatupa everywhere.
Yeah.
So when we do cleanups, tuna collect hizi machupa na hizo makaratasi.
Okay.
So what we do is stuff those makaratasi ndani ya hii chupa hadi inakuwa hard kabisa. Then we use those bottles to make even such a table. You can make a table like this using those bottles.
Those reusable.
Reusable furnitures and all that.
Furnitures na nini.
Yeah.
Wow.
So hata ukiona T-shirt zetu kuna zingine sijavaa hiyo, kuna yenye iko na hapa nyuma tumeandika "Taka ni mali." Sababu hizo takataka tunaokota zinakuwa mali.
Na zinakuwa do.
Kwa sababu ukitengeza meza kaa hii nikikuuzia, si utanunua?
Si ndio sasa? Taka ni mali.
Taka ni mali.
Naam, Kiarie, ndo hiyo sauti ya Carol Nange akizungumza kuhusiana na mchezo wa handball.
Carol Nange, kwanza tunamwambia asante sana kwa heshima yako, kwa kututembelea kwenye hapa studio.
Naam.
Na la muhimu zaidi, kutuerevusha habari ya kitu inaitwa street handball.
Street handball.
Street handball. Akatuambia ni ile unafunga barabara, Moi Avenue, Unafunga alafu unacheza handball.
unafunga Moi Avenue. Mnacheza handball hapo, kwa hiyo mna mark kiwanja Kisha mnaanza.
chenu. Mna mark kiwanja. Kisha mnacheza. Na kazi mzuri sana anayofanya Kisumu, Narok, Juja na Machakos.
Naam.
Kwako Carol Nange, tunakushukuru zaidi.
Tunakushukuru Carol Nange. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye anafanya mambo hayo ya handball kuhusisha vijana. Kumbuka ukihusisha vijana katika michezo wataepuka mambo kama ya mihadarati, kujihusisha na mihadarati na mambo mengine ambayo yanakiuka sheria. Kwa hiyo baada ya Carol Nange tulipata nafasi, mjomba, ya kuzungumza na kikongwe ama ni mwanadada mkubwa tunaheshimu, ana heshima zake. Alituzungumzia kuhusiana na kaunti ya Nairobi na mustakabali ambao kaunti hiyo umeweka katika mambo ya spoti. Anafahamika kwa jina Agnes Masalange. Acha tusikilize kauli zake Agnes Masalange, kisha tutaongeza zaidi.
Ameweka skills development, nurturing skills development and inclusivity katika manifesto yake.
Okay. Okay. Okay.
Pia mimi niliona manifesto yake.
Asante.
Na pia mimi nikafurahi kuwa mwanaspoti, nikafurahi sana, nikajua hapo sasa tumegonga ndipo. Sasa kama yeye amesema Kwa manifesto yake moja amesema to promote creative skills, modern and flexibility. Naona?
Okay.
Which means governor anajua Nairobi County iko na youth. Nairobi County iko na watoto. Na yeye anataka kuwa promote.
Naam. Okay.
Especially Nairobi County iko na recreational centers, these halls.
Kabisa.
Yes.
There are Lumumba Social Hall, there is a Kariokor Social Hall, there is a Jericho Lumumba Social Hall, there is a Pumwani Social Hall.
Naam. Pumwani.
Na unajua sasa most of the boxing teams, even Kayole, hata saa hii amejenga like two Karen na ingine iko wapi, Ruai. You see?
Okay.
Sasa hizi Nairobi County mi naona imefanya, imejaribu because these social halls mkikuja, wale youth wakikuja, they only register with 2000 the whole year.
Naam.
The whole year.
Okay.
Mwaka mzima.
The whole year. Mwaka mzima, so long as we see, tunaona hiyo certificate. Hii hawa youth wanacheza, wanafunguliwa hall, wanacheza. Even tuko na sports section. At times huwa wanaenda wanawapea equipments.
Okay.
Yes, like boxing kama Lumumba wamepata, Jericho wanapata, even these equipments like chess, they also issue equipments to these youth groups.
Ah, okay.
Nairobi City County.
So from the county.
Yes, sports section from the county.
Aha, okay. Aha. So that means katika hiyo nini yote ya hii.
Manifesto ya
Na nini ingine umeona kwa manifesto? What else have you seen?
ingine nimeona kwa manifesto, governor asema to include the needs of women. Sasa mimi hapa niko na raha sana being the woman.
Naam. Sasa hapo ndipo
Yes.
Sasa umekita kwa Sport Sugu.
Yes.
mjomba ndo huyo Agnes Masalange.
Agnes Masalange, tunakushukuru zaidi.
Naam.
Manake jina lako, jina lake kubwa volleyball.
Jina kubwa.
Yeye ndio mwanamke wa kwanza, first African female referee kwenda kujihusisha katika refereeing ya mpira wa volleyball Afrika.
Volleyball. Naam. Afrika.
Afrika.
Afrika nzima.
Na lakini yote tisa ni ile kazi anayofanya pale kwa community.
Naam.
Zebra pale nasikia anafundisha chess, yuko na club, eh?
Na pia ako na klabu yake japo sikumbuki kwa jina linaitwa vipi.
Club yake, Zebra.
Zebra.
Inaitwa Zebra.
Zebra.
Afundisha table tennis, afundisha boxing.
Table tennis.
Kwa yote zidi na zidi kwa kazi mzuri, kazi ya spoti hapa Sport Sugu tutakuja, hatukusahau
Hatukusahau, tunakushukuru Agnes Masalange, kazi kuntu ambayo anaifanya katika klabu hiyo yake Zebra, kuhakikisha kwamba watoto pia wanajihusisha na kujifunza michezo mbalimbali wakati huu wa likizo.
Zebra. Naam.
Kumbuka alisema waje. Waje. Kwa hiyo baada ya Agnes Masalange, kumbuka hapo awali tulikudokezea kwamba kuna mchezaji wa, unajua ukizungumza wachezaji wa zama hizo, tuseme katika spoti, Kadenge wakati huo alikuwa akicheza mpira wa miguu.
Mpira. Kwa mguu.
Sasa kwenye mpira wa netball, mpira wa pete, kuna legend ama mchezaji wa kitambo ambaye alikuwa anawika enzi hizo, anajulikana kwa jina Lilian Anupi. Akaja hapa akazungumza nasi.
Lilian Anupi, kwanza kabisa na kongole, manake jina lake lilitamba kutoka 1976 alipojiunga na Kenya Post and Telecommunication, Posta.
Naam. Naam. Naam.
Na mbali na handball, alitueleza alicheza handball,
Alicheza kwa hiyo
alianzisha handball na basketball alipokuwa pale Posta.
Naam.
Alituambia alikuwa akienda mashule, muhula wa mwisho,
Mashule. Muhula wa mwisho ili kupata talanta ambazo kule mashinani.
kupata talanta Mashinani na kuwaleta Nairobi kuandikisha kibarua.
Kibarua. Na baada ya hapo watoto wangelipiwa fees zao ama karo zao za shule.
Karo. Naam.
Na pia safari yake ilikuwa ya kujifunza. Ni safari ndefu aliyoipitia Lilian Anupi. Kumbuka hata familia yao ilikuwa wachezaji.
Ya wachezaji.
Na sasa hivi walikula kwa mchezo.
Na walikula kwa mchezo.
Familia yake inakula kwa mchezo. Kwa hiyo safari yake iliwafunza kidogo. Acha tusikilize alichokisema Lilian Anupi.
Saba, saba.
Saba, saba.
Kila timu na 7 players, 7 players. But kutrain you can have as many players as you have, as you want.
Okay.
So we play 7 players and our field is 100 feet long and 50 feet length, width.
100 feet
Okay.
So 100 by 50.
100 by 50. Divided into 3 thirds.
Three thirds.
Yeah, three thirds.
100 by 50 divided
By three thirds.
Okay.
And one third has a goal post, another third has another goal post.
Goal post.
And then we have a center in the center third. That's where the center player starts the game.
Okay.
The game has to be started by the center player.
Center.
So we have 7 positions. We start with the goal shooter, goal attack, wing attack, center, wing defender, goal defender, and goalkeeper.
Wing attack.
Wow.
Saba saba.
Saba saba.
50 by 100.
Okay.
So we play 15 minutes of 4 quarters.
Of 4 quarters.
Yeah.
Aha.
Each.
Each. Eh?
Each.
Yeah. The first quarter we break for 8 minutes.
8 minutes.
The first quarter we break for 4 minutes. Then half time, we have either 10 or 8. The organizers of that championship will decide at half time we shall go for break for 8 minutes or we shall go for 10 minutes, depending to the duration.
Okay.
If you have enough time, the players can break for 10 minutes. If you don't have enough time, the players will break for 8 minutes. Yeah.
Wow.
Nzuri.
And substitutes?
Yeah, before is when we used to have a problem with us.
Naam, baada ya Lilian Anupi tukapata.
Baada ya Lilian Anupi tunakupatia asanti.
Naam.
Tunampa asanti sana manake pia upande wangu binafsi, kumbuka alikuwa kocha wa mamangu.
Kocha.
Alikuwa kocha wa mamangu, coach player mamangu Grace Mwangi.
Ulitaja hilo.
Nilikutajia, na pia nataka kuchukua hii nafasi pia kumshukuru zaidi.
Naam.
Na pia labda pia niseme pia mamangu pia shukran, manake kwa pale KCB ambaye kazi ile uliyofanya pale ya discus, shot put na netball.
Ndio hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa pamoja.
Tunakushukuru. Nashukuru.
Tukatoka hapo tukakumbuka wikendi jana.
Tukatoka hapo.
Wikendi jana mambo yalikuwa mazuri hapa studioni.
Aha.
Tulipata kutagusana na kocha. Kumbuka alikuwa mchezaji wa hapo awali, alichezea timu ya taifa kwa upande wa kinadada Harambee Starlets, anaitwa Betty Achieng Anyango.
Naam. Naam.
Anaitwa kwa jina la utani, anaitwa Coach B, ni jina ambalo anafahamika kwalo.
Naam.
Kidogo tupate alichokidokeza, kisha tutamueleza baadaye.
Role ya parent na guardian ina play important kwa huyu mchezaji kwa sababu unajua mzazi anaenda kukua ni kama like Mungu. Mzazi ako na huyu mtoto usiku na mchana, guardian ako na huyu mtoto kila mahali. Tunaambiwa hata before mtoto hajaonekana tabia yake, ataangalia mzazi kwanza.
Naam.
Naam.
Aone tabia mzazi kwaje, ataiga whatever mzazi anafanya. Una understand? So huyu mzazi akicome in kwa huyu mchezaji kwa hii talent yake, anamuencourage. Why? Kwa sababu anamuencourage spiritually, emotionally, mentally, kila kitu. Ako naye kila siku.
Naam.
Ataangalia ile chakula anakula, ataangalia vile masaa zile analala, ataangalia masomo yake vile iko, because wana involve kwa the same same place. Unajua wakiamka wako pamoja, wakilala wako pamoja, wakikula wako pamoja. Okay, wazazi wengine pia maybe wameenda kazini, but still anakuja kwa hiyo nyumba tu mahali mchezaji yuko, lazima atataka kujua alishindaje the whole day.
Naam. True.
Naam.
So mzazi ana play role kubwa in a way that hata mtoto akienda game, mzazi akikuwa hapo, it's a very good encouragement.
Okay.
Because mimi nimeona na saa hii the today's parents, big up, nitawapiga makofi
Yeah.
Aha.
Okay.
compared na mimi wazazi wangu. Mi mamangu aliniona nikicheza football once once hiyo miaka yote.
Eh. Eh.
Ile siku aliona alikuwa so shocked, aliniambia, "Kumbe wewe ni mdeadly."
Alishangaa.
Alishangaa, alishangaa,
Alishangaa.
Hukutaka kumjulisha.
hata hakutaka kujua. Alikuwa anakwambia football imsaidii na kitu.
Ni
Na already parents, they are the first blessings kwa watoto. When you speak blessing, huyu mtu anaenda mahali, unaona?
kweli. Naam.
Ndio hiyo.
Because sijui kama itakuwa story for another day. Nakumbushanga my mom like, hii football saizi ulikataa, ndio tunabuy nao maziwa saa hii, tunalipa nao stima,
Ndio nakulisha.
Ndio hiyo.
tunalipa nao bills zako saa hii.
Ndio natulisha.
Hii football ulikuwa umekataa. So tunaona wazazi una play part kubwa sana because hao ndo the first, hao ndo blessing ya kwanza ya watoto.
Kabisa.
Ukishikilia mtoto wako hivi mkono, believe me, anaenda mbali.
Naam, Coach B. Coach B alikuwa hapa mjomba.
Coach B alikuwa hapa na kwa kweli ilikuwa mswada very important.
Naam.
Sports and academic.
Sports and academic.
Na kwa kweli vile tulisema yeye hapa, tulisema hapa, tulizungumza hapa, tunasema sports
Hapa tulikuwa tukizungumza sana kuhusiana na Sports isikwende juu na isikwende chini.
Isikwende chini. Masomo
Masomo pia yawe juu lakini yasiwe chini. Kwa hiyo alikuwa anatuzungumzia ni jinsi gani tunaweza kushikilia mtoto wetu ama mtoto ambao uko naye, mzazi uko pale, ni jinsi ipi ataleta usawa ya ama masomo na michezo itaambatana kwa pamoja.
chini. Masomo, Na hapo hivyo tena kama Sports Sugu pia tunazidi kushukuru waliotuandikia arafa, ndio wengi, na sana sana ile tuligusia
Naam. Wazazi, kumbuka tulizungumza na wazazi.
wazazi, na tuliona makocha pia wana jukumu, na tukaona pia walimu pia, isiwe pia wewe ni unasema TPE
Makocha wana majukumu yao, makocha wana walimu pia wana majukumu. Kando na kusomesha PE, wanasema kwamba PE tu ni kwenda na kurukaruka.
kwenda kuruka ruka.
Kuna taratibu ambazo zinafanyika katika mchezo huo ama kipindi hicho cha PE.
Naam. Naam.
Mambo mengi ambayo yanafaa watoto wanafaa kufunzwa.
Hatunge Sports Sugu, manake lazima pia tujipige kifua.
Naam.
Tuseme sisi ndio ile station, the only one hapa Kenya ambayo inashughulikia masuala ya wanadada moja kwa moja.
Naam. Tunajisifia kwa hilo, manake hakuna mwingine tena, ni sisi ndio hiyo.
Hakuna mwingine tena. Na ila kukumbusha waliotutazama sana, waliotuandikia rafa, waliotuzungumzia kwa simu, tulikuwa na Under 17 World Cup Special.
Under 17, kumbuka FIFA under 17, na sana sana tuliangazia timu ya taifa ya Tanzania kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17, wanadada.
FIFA Under 17 Tanzania. Naam. Naam.
Kumbuka tuliangazia safari yao, jinsi walivyoanza mazoezi, walikwenda nje wakaanza mazoezi na kisha wakaja katika michuano za mwondoano.
Nje. Naam.
Kumbuka walicheza na Cameroon, wakaja wakafuzu mpaka wakapata nafasi ya kucheza mchezo huo kule India.
Naam. Naam.
Na kuna jambo pia, mambo ambayo tulikuwa tukiangazia pale. Kuna mchezaji alikuwa anafahamika kama mchezaji Luvanga, Clara Luvanga.
Luvanga. Clara.
Kumbuka ni mchezaji alikuwa anakumbwa na matatizo ya kijinsia.
Kijinsia.
Sio tatizo kwamba alikuwa anasemwa sana kwamba yeye si mwanadada, ni mwanaume, ni mwanaume, ni mwanadada, mpaka ikawa changamoto.
Naam. Lakini kwetu kama Sports Sugu, manake leo ni show, leo tunasema asante sana.
Asante.
Leo tunashukuru hata sisi kama CAF tunashukuru ambao tuliopenda kupelekana nao watu wa CAF na wa marafiki wetu kutoka Tanzania ambao walitembea na sisi kwa mitandao na wakatushukuru sana kwa dhati.
Naam. Tanzania.
Sports Sugu tulikuwa nafikiri hapa Kenya hakuna wengine waliangazia FIFA Under 17, hamna.
Katika nafasi ya mbele. Hamna. Hamna hata mmoja. Sisi ndio.
Hatutamaliza bila kulitaja World Cup.
World Cup. Kumbuka tuliangazia, kumbuka kuna kipindi ambacho kimekuwa kikuletea wewe kila siku kuhusiana na mambo ambayo vikorombwezo vya kombe la dunia.
Tuliangazia.
Sasa hivi kumbuka ni wikendi, leo kuna mechi ambayo inachezwa saa 12 jioni.
Naam. Naam.
Kumbuka wiki katikati mwa juma kulikuwa na mataifa, kulikuwa na mechi za semifinali.
Naam.
Semifinali, kumbuka Argentina walikuwa wakicheza na Croatia, au Ufaransa walikuwa wakimenyana na taifa la Morocco, taifa la kutoka humu Afrika. Sasa hivi tumewapata wawili, vigogo wawili ambao wako katika fainali. Na waliochujwa, kumbuka Morocco walichujwa, walipigwa 2-0 na Ufaransa. Kisha timu ya taifa ya Argentina ikaichabanga timu ya Croatia na ikaiondoa, wakakwenda mbele. Kwa hiyo kesho fainali saa 12 Argentina watakuwa kimenyana na taifa la Ufaransa. Kumbuka Argentina ni mabingwa mara mbili wa kombe hilo la dunia mwaka wa 1978 pamoja na 86.
Na 8.
Miaka hizo kama unakumbuka, Diego Maradona miaka hizo.
Naam.
Ufaransa kumbuka mwaka wa 2018 walichukua kombe hilo, na sasa hivi wamewashangaza wengi, wako katika fainali.
Kumbuka hamna timu ambayo imechukua kombe la dunia imetinga katika fainali. Ni rekodi ambayo wameiweka kama watetezi, kama mabingwa wa 2018. Kwa hiyo kongole. Leo ni Croatia na Morocco wanacheza saa 12. Sijui ubashiri wako utasema.
Bashir, wacha tusubiri, manake leo ni show ya asanti. Leo tunazungumzia asanti kwa Sports Sugu.
Ndio hiyo.
Ndio tusichanganye mahindi na maharagwe.
Ndio hayo.
Mimi najua kesho ndio tutapatana na wewe pale, najua France na Argentina ushajitangaza uko upande gani.
Ndio hiyo. Naam.
Lakini kwetu hapa, manake leo hii show ya leo haswa ni ya kusema asanti. Tunashukuru everybody na tusisahau kushukuru GBS. Wametembea nasi, wametupatia nafasi kutoka tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu.
Naam. Ndio hiyo.
Hii ni season 2, 13 episodes tumemaliza.
Sawa.
Je, ni yapi unajivunia sana katika Sports Sugu, mnahodha wangu?
Ndio hiyo, kwa upande wangu ni safari ambayo tumekuwa nayo, safari kubwa, safari ndefu hiyo tumekuwa nayo na bado hatujafika mwisho.
Tukimalizia. Bado hajafika mwisho.
Hatujafika mwisho, ndio mwanzo tena wa safari. Tunaendelea na safari hiyo. Katika safari hamna mwisho, haswa safari hii ya maisha. Kumbuka ni maisha haswa ambayo tunayafanya hapa ama ambayo tunaendesha kuhakikisha kwamba tunawapa watazamaji wetu kila fursa ya kujifunza kila siku, kila baada ya wiki, baada ya mwezi, na natumai tumekufunza wewe mtazamaji wetu.
Naam.
Sina lingine la kuongeza ila kukushukuru kwa dhati ya shukurani. Je, Kiarie, una la ziada tukiondoka?
La ziada tukiondoka ni Sports Sugu. Kukumbusha tu ni the only dedicated sports channel in Kenya.
Naam.
Only to women issues. Langu ndilo hilo na majina Kiarie Mwangi, jiunge nasi msimu wa 3 papa hapa.
Ndio hiyo, tutapatana tena kwa weekend ijayo panapo majaliwa.
Asante.